Kiswahili ni lugha ya Kibantu yenye mchanganyiko wa misamiati mingi ya Kiarabu na Kiingereza. Jumla ya misamiati ya Kiarabu katika lugha ya Kiswahili ni asilimia 30 na ile ya Kiingereza ni asilimia 10. Kiswahili kina utajiri mwingi wa misamiati, misemo, methali, mashairi, mafumbo, vitendawili na nyimbo. Lugha ya Kiswahili huzungumzwa kama lugha mama maeneo mengi ya mwambao wa bahari, kuanzia pwani ya Somalia hadi Msumbiji kaskazini na visiwa vya Komoro. Kwa nchi ya Tanzania, Kiswahili hutumika kufundishia shuleni kuanzia ngazi ya chekechea hadi shule ya msingi. Ingawa pia mijadala inaendelea ili kujua kama Kiswahili kinaweza kutumika hadi ngazi ya chuo. Kuna vitabu vingi vya kufundishia ambavyo vimetungwa kwa kutumia Kiswahili, vilivyotungwa na wazawa na vingine kutafsiriwa kutoka watunzi mbalimbali wa Afrika na kwingineko. Vitabu hivi hujumuisha vile vya hadithi, mashairi, hekaya na riwaya. Lugha ya Kiswahili ni lugha ya kwanza Afrika ambayo inazungumzwa zaidi kuliko lugha nyingine yoyote. Ina jumla ya zaidi ya wazungumzaji milioni 100 na ni lugha rasmi ya taifa kwa nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Jitihada zinafanywa na mataifa mbalimbali ya Afrika kujaribu kukikuza na kukienzi Kiswahili ili kizidi kuongeza idadi ya watumiaji katika nchi zao. Nchi nyingine za Afrika zinazozungumza Kiswahili kwa sana ni Rwanda, Burundi, Somalia ya Kusini, Ethiopia, Sudani, kaskazini mwa Msumbiji na visiwa vya Komoro. Maneno maarufu katika Kiswahili ni mambo, habari, karibu, hakuna matata, simba, rafiki na mengineyo. Lugha ya Kiswahili imewahi kuhusisha kwenye nyimbo maarufu duniani kama Liberian Girl ya Michael Jackson na Spirit ya Beyonce kwa hivi karibuni. Pia imewahi na inaendelea kuhusishwa katika sinema kadhaa maarufu na mifululizo mbalimbali ya tamthilia, mfano kwa hivi karibuni ikiwa ni Lion King. Kuielewa historia ya Kiswahili inabidi urejee miaka 100 hadi 800 nyuma, kipindi ambapo wafanyabiashara wa Kiarabu, wa Kiajemi na Kihindi wanaanza kuingia katika mwambao wa Afrika Mashariki kwa minajili ya kufanya biashara na wenyeji. Mkutaniko wa watu hawa na wenyeji wa Kibantu ndio unaopelekea kuzaa kwa lugha hii ya Kiswahili. Wakati wa mkutaniko huu, lugha kuu iliyokuwa inatumika kufanya biashara ilikuwa ni Kiarabu, jambo lililopelekea wenyeji hawa wa Kibantu kupokea maneno mengi ya Kiarabu na kufanikisha unyumbuaji wa lugha mpya kadiri muda ulivyokuwa unakwenda. Kimfumo, Kiswahili kina muundo wa sarufi na misamiati ya Kibantu pamoja na maneno mengi ya Kiarabu yaliyoazimwa. Ukiacha Kiarabu, kuna maneno pia yaliazimwa kutoka lugha za Kiajemi, Kihindi na Kireno. Katika kipindi cha ukoloni na hivi karibuni, lugha ya Kiingereza na Kifaransa hasa kwa maeneo ya Kongo, bila kusahau Kijerumani, zimechangia maneno mengine kwenye lugha yetu hii pendwa. Kwa kipindi kirefu cha mwanzoni, Kiswahili kilikuwa kinaandikwa kwa herufi za Kiarabu, kikifahamika kama Sawahil au lugha Sawahilia. Hii ilienda mpaka mwaka 1848 ambako sarufi ya kwanza pamoja na kamusi viliandikwa na Dr. Ludwig Krapf mjini Mombasa kwa kufuata herufi za mfumo wa Kilatini. Krapf alikuwa ni mishonari wa kwanza wa Kiprotestanti nchini Kenya aliyependa sana kujifunza jiografia na utamaduni wa lugha za Kiafrika, aliyekuwa mzaliwa wa Ujerumani. Tangu karne ya 19, lugha ya Kiswahili ilianza kuenea maeneo ya ndani ya barani Afrika kutoka mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi kwa sababu za kibiashara na njia zilizokuwa zinatumika kufuata bidhaa hizo. Ulipokuja wakati wa kipindi cha ukoloni wa Uingereza, kupitia kamati ya kimaeneo ya lugha ya Kiswahili iliyoundwa, Kiswahili kilisanifishwa kwenye msingi wa lahaja ya Unguja. Duniani lugha ya Kiswahili bado inakuwa kwa kasi kutokana na waongeaji wapya kuzidi kuongezeka kila siku. Juhudi za dhati zinafanyika kuendeleza kukikuza Kiswahili maeneo mbalimbali. Mfano, nchini Tanzania kuna Baraza la Kiswahili la Taifa lifahamikalo kama BAKITA na Baraza la Kiswahili Zanzibar lifahamikalo kama BAKIZA. Nchini Kenya kuna Chama cha Kiswahili Taifa lifahamikacho kama CHAKITA. Nchini Uganda kuna mpango wa kuunda Baraza la Kiswahili la Afrika Mashariki lifahamikalo kama BAKWAMA. Kimataifa kumeundwa idhaa mbalimbali za habari za lugha ya Kiswahili zinazosikika maeneo mbalimbali duniani na nchi nyingi ndani ya Afrika. Idhaa hizo ni kama Sauti ya Amerika VOA, BBC Swahili, Deutsche Welle na nyinginezo. Aidha, Kiswahili kimekuwa ni mojawapo ya lugha inayofundishwa sana katika vyuo vikuu vya nchi nyingi kama Marekani, Uingereza, Urusi, Uchina, Ulaya na nchi nyingi nyinginezo. Matumizi ya Kiswahili hasa katika nchi za Afrika imekuwa na manufaa mengi sana kiujumla kama ifuatavyo. Kwanza, imesaidia na inaendelea kusaidia kuleta hali ya umoja baina ya watu wa bara hilo kwa kuwa na lugha inaweza kutuunganisha na tunaweza kusikilizana. Pili, Kiswahili kinadumisha kumbukumbu ya mtu wa Afrika, ikihifadhi historia na utamaduni wa mtu mweusi tangu karne za nyuma hadi sasa. Tatu, hurahisisha mawasiliano baina ya watu ndani ya bara la Afrika na kuchangia mwendelezo wa shughuli nyingi za kiuchumi kama biashara, muziki, elimu na sanaa.
Nne, Kiswahili kimeongeza kujiamini na kupunguza utegemezi wa lugha za kigeni kwenye shughuli nyingi za maendeleo ya nchi za Afrika. Tano na mwisho, Kiswahili kimesaidia watu mbalimbali kupata ajira kwa kuwa wakufunzi na walimu wa lugha hii maeneo mengi duniani. Tukiwa tunafikia mwisho wa makala hii, tunapenda kukuacha na swali la kujibu. Tunataka tujue kama utaweza kutaja maneno matano kutoka lugha ya kigeni yaliyoingia kwenye Kiswahili na asili ya nchi ya maneno hayo. Soma majibu yangu kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Asante kwa kusikiliza. Pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kutusikiliza, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu.